Duniani Shilawadu lina ubuyu kwamba eti wakati ndugu yetu anajiandaandaa kuingiza sokoni mzigo wake mpya, maharamia wameingiza sokoni mzigo huo huo kabla yake. Ngoja nikutolee mfano. Jumamosi hii sikutakuwa na after school bash Escape One pale kwa kiingilio cha 10,000. Ukinunua tiketi mlangoni utalipa 15,000. Sasa maharamia watokee waseme kwamba kuna after school bash yao siku moja kabla. Jaribu kuvuta picha povu litakavyomtoka dazeni na mchomvu na timu nzima ya XXL. Sasa Q-Chilla sana ile ngoma yake na Patoranking, watu wamemzunguka mbuyu. Q-Chief, Q-Chilla, mambo vipi?
Yeah. Sasa nani Sudi?
Ndugu yako hapa wadamu kabisa.
Mzee baba niambie.
Mzigo umevuja.
Mzigo umevuja, umevujishwa na watu ambao hawana upendo, hawajui maumivu ya mtu, hawatambui nini mtu amefanya. Kiukweli kabisa nimesikia jana usiku na nimesikitishwa sana. Nimesikitishwa sana kwa sababu tulitarajia tutoe ngoma Januari kwa mujibu wa kaka zangu wawili watatu ambao nimekuwa nao wakinipa ushauri. Lakini huyu mtu ameteka advantage kwa sababu ameona cover nimepost na nadhani alikuwa anasubiri muda mrefu aone nini kitatokea, lakini nimeshamjua ni nani amefanya hii.
Nani?
Hii ngoma wakati tunaanza kuipiga tulipiga kwa Flavor Production ya Brother Venture, na kuna dogo mmoja pale ambaye ndo nilianza naye hatua ya mwanzo anaitwa D-Touch, ambaye alipofanya ile kazi baada ya ile demo, ile ilikuwa ni demo ambayo Pato sasa amerudi, sisi tumemtumia kama aingie kama chambo, alafu arudi tutoe verse ya kwanza tupige Kiswahili tubadilishe kila kitu. Kwa hiyo alichofanya ile demo akakorofisha hapo ofisini kwa DJ Venture. Alivyokorofisha hapo ofisini studio, aliunguza studio akatapika.
Du.
Kwa hiyo alivyogombezwa akaleta za Kiswahili akakimbia. Umeona, mimi nilivyorudi kufuatilia project wakati nataka niende South Africa tukatie sauti tena upya, yeye alikuwa kashaondoka. Kwa hiyo mimi nakuja hapo naongea na Brother Venture, namwambia bwana Brother Venture, kuna 1 2 3, huyu dogo alikuwa anafanya kazi hapa kwako, amefanya hivi na hivi na hivi. Almost tugombane na Brother Venture. Ikafika kipindi Venture akaniambia, mdogo wangu, itafika kipindi utanikosea mimi heshima kwa sababu ya watu ambao wamefanya nao kazi. Kwa hiyo ni mtoto au producer ambaye hana discipline au haheshimu misingi na taratibu za kazi ambazo zimewekwa. Mimi nilitegemea Koku ni ngoma ambayo itanipeleka sehemu kubwa sana, kwa sababu mpaka nafanya hii project sitaki kuambia ni mambo mangapi magumu nimepitia mpaka inakuwa. Lakini all in all, hii sio Koku original version. Kwa hiyo naomba isipigwe mpaka tutakapotoa tamko rasmi ipigwe, kwa sababu sio sawa. Yani sio,
Mlikuwa mna beef lolote?
hapakuwa na bifu. Dogo alikuwa na misunderstanding na producer wenzake studio, na alivyokuja kutapikia studio na kuunguza speaker za Venture. Of course Venture anafanya biashara, maisha yake yanategemea hivyo vyombo. Kwa hiyo alikuwa anamkanya tu kwamba dogo 1 2 3. Kwa hiyo akaamua kuchukua faili, akaamua kuchukua kila kitu, akakimbilia Sumbawanga.
Du.
Sasa Sumbawanga tunatengeneza mziki gani? Hivi mtu na akili zako kweli unaweza ukachukua nyimbo ya Q-Chief na Patoranking ukakimbia mji ukaenda Sumbawanga? Ikabidi mimi na QS tupande ndege tena tumuibukie Patoranking Nigeria, twende tukaingize tena mzigo upya. Na ndio hapo ilibidi tumchukue na Abidadi aende akaone nini wanafanya kule, alafu turudi naye hapa Abidadi aimix. Ndio maana ngoma yenyewe ambayo imemixiwa inatoka kwa Abidadi.
Au kwa sababu katika tiza za cover zako hujamtaja, umemtaja Abidadi tu.
Nimempa credit nikasema kazi imeanza Flavor Production. That's enough respect. Nikamtaja jina kwamba huyu dogo alianza kutengeneza hii kazi, anaitwa, naona nisimtaje kwa sababu husika. Lakini kwa nini nilimpa hivi vitu vyote? Kwa sababu niliheshimu nini alifanya mwanzo. Lakini kama huwezi kumix kazi, ina maana sio professional yako. Mimi nitakapoleta kazi hapo studio, wewe ndio mtu wa kwanza utaniambia mixing mbovu. Kwa hiyo ukisikiliza hiyo kazi, mixing ni mbovu, ni kazi chafu ambayo haiwezi kupigwa radio station yoyote. Na waomba Watanzania tusaidiane, manake mtu anapokuwa anataka kukuharibia ni lazima umuwahi, asijachelewa. Hiyo sio original version.
Naomba niipige kidunchu leo.
Au usipige Sudi, usipige Sudi, Sudi mzee baba, usipige Usipige, mimi nitakupa majibu mpaka jioni. Kama inapatikana mkito, tuanze na mkito au tuanze kuintroduce, kwa sababu sina tena means, umenielewa? Lakini usipige, huo ni uchafu, usipige. Huyo sio Q-Chief na Patoranking babu. Hebu tujaribu kumpa heshima yake yule Mnigeria, si sawa haya mambo.
Niipige kidogo tu.
Mzee baba, mzee baba utaharibu. Mzee baba, mbona unalazimisha vitu baba?
Kwani inatofautiana nini na ile nyingine ambayo ametengeneza Abidadi?
Umo Q-Chief katembea Kiswahili, wa Makonde Wazalamu wanisikie. Pato kapita Kiingereza na Nigeria. Hamna hivyo vitu humo. Utamu wanaukosa, utamu halisi wanaukosa wa hii ngoma kama wanataka kwenda kupotoka na hivyo vitu ambavyo wanavisikia. Sudi, mimi nilikupigia kuomba msaada na unipe mawazo tufanye vipi. Sikupiga ili leo tusikike ile kiki. Usipige hiyo nyimbo Sudi, mimi nakuomba.
Niko chini ya miguu yako kidunchu.
Na wewe niko chini ya miguu yako na nyayo zako Sudi, nisaidie mimi.
Sawa mzee baba, tukutane Jumamosi hii kesho kutwa hapo ndani ya Escape One After School Bash. Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.
U-Heard.